Ukimuona mwanaume anasimamia kampuni, ukiona mwanaume anasimamia taasisi, ukiona mwanaume anasimamia kanisa na hilo kanisa linaenda katika misingi inayompendeza Kristo, ujue kuna nguvu kubwa ya mwanamke nyuma yake. Wanasema huyo mwanamke huenda akawa ni mke wake au akawa ni mama yake. Ndivyo wataalamu wanasema kwa masuala ya wanaume kusimama katika nafasi zao, kwamba kuna nguvu kubwa ya mwanamke nyuma yake. Kwa hiyo mwanaume, jitahidi sana usichukue nafasi ya mwanamke, lakini mwanamke jitahidi sana usichukue nafasi ya mwanamke. Kila mmoja na asimame katika nafasi yake. Kila mmoja akisimama katika nafasi yake, katika ndoa mtaona baraka zinamiminika. Katika ndoa mtaona nafasi kubwa ya Mungu. Katika familia mtaona mambo yanaenda mubashara kabisa, kwa sababu wako watu wawili wameamua kusimama kila mmoja katika nafasi yake. Kwa nataka nikwambie, ndoa ni taasisi inayomilikiwa na watu wawili. Hao watu wawili ni mwanamume na mwanamke. Hao ndio wamiliki wa ndoa. Hao ndio watu wawili ambao wakisimama katika nafasi zao, hiyo ndoa inakuwa ni ya baraka. Hiyo ndoa inakuwa mfano wa kuigwa na watu wengine. Hiyo ndoa inakuwa mpya kila siku kwa sababu wako wamiliki wawili ambao wamejitambua. Bwana Yesu asifiwe. Mtu wa Mungu, naomba kwa muda wako, kwa sababu ya muda, soma kitabu cha Mithali 15 mstari ule wa pili, lakini pia kitabu cha Mwanzo sura ya 2 na mstari wa 22, naomba usome. Soma pia na kitabu cha Mithali 19 mstari wa 14, na kitabu cha Mithali 18 mstari wa 22. Lakini naomba nikupeleke kwa haraka haraka ili kusoma ya maandiko, huenda nisipate muda wa kusoma tena. Kwa hiyo mtu wa Mungu, nataka tu uelewe kwamba ndoa si gereza. Ndoa ni paradiso. Ndoa ni sehemu ambayo watu wawili wakipatana na kuelewana, aisee, mtaenjoy na kufurahia. Nakwambia ukweli, utaenjoy na kufurahia sana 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 sana. Utaenjoy. Utakuwa ukienda mahali, wewe kama mume utamkumbuka mke wako. Ukienda mahali utamisi mke wako, utamisi mume wako, kwa sababu mmesimama katika nafasi zenu. Naomba nianze na kitabu cha Mithali, kitabu cha Mithali 19, tasoma mstari wa 14. Mstari wa 14 nasema, nyumba na mali ni urithi apatao mtu kwa babaye, bali mke mwenye busara mtu hupewa na Bwana. Umesikia eh? Kwamba nyumba na mali ni urithi apatao mtu kwa babaye, bali mke mwenye busara mtu hupewa na Bwana. Haleluya. Tuangalie kitabu cha Mithali 18:22. 18:22. Kitabu cha Mithali 18:22, Biblia inasema, apataye mke apata kitu chema, naye ajipatia kibali kwa Bwana. Apataye mke apata kitu chema, naye ajipatia kibali kwa Bwana. Mwanaume unanisikiliza, mke wako ni kitu chema kutoka kwa Bwana.
Mke wako ni kitu chema kutoka kwa Bwana. Kwa hiyo mke wako vile alivyo umepatiwa na Bwana. Kwa hiyo una nafasi kubwa ya kumpenda hicho kitu chema. Kitu chema ni kitu kizuri jamani. Wanaume mnaonisikiliza, kitu chema ni kitu kizuri. Ndivyo Biblia inavyosema. Sasa naomba tuende kwenye kitabu cha Mithali, Mithali 31, taanzia mstari wa 10. Taanza taratibu alafu tuende kwenye vipengele vinavyomtambulisha mke mwema. Taanzia pale mstari wa 10, kitabu cha Mithali 31 mstari wa 10. Biblia inasema, mke mwema ni nani awezaye kumwona? Maana kima chake chapita kima cha marijani. Moyo wa mumewe humwamini, wala hatakosa kupata mapato. Humtendea mema wala si mabaya siku zote za maisha yake. Hutafuta sufu na kitani, hufanya kazi yake ya mikono kwa moyo. Afanana na merikebu za biashara, huleta chakula chake kutoka mbali. Tena huamka kabla haujaisha usiku. Huwapa watu wa nyumbani mwake chakula na wajakazi wake sehemu zao. Mstari wa 16, huangalia shamba akalinunua, kwa mapato ya mikono yake hupanda mizabibu. Hujifunga nguvu viunoni kama mshipi, hutia mikono yake nguvu. Huona kama bidhaa yake ina faida, taa yake haizimiki usiku. Hutia mikono yake katika kusokota, na mikono yake huishika pia. Huwakunjulia maskini mikono yake, naam, huwanyoshea wahitaji mikono yake. Hawahofii theluji watu wa nyumbani mwake, maana wote wa nyumbani mwake huvikwa nguo nyekundu. Hujifanyia mazulia ya urembo, mavazi yake ni kitani safi na urujuani. Mume wake hujulikana malangoni. Ni kweli. Mke mwema mume wake hujulikana malangoni, aketipo pamoja na wazee wa nchi. Hufanya nguo za kitani na kuziuza. Huwapa wafanyabiashara mishipi. Nguvu na hadhi ndiyo mavazi yake, yaani nguvu na hadhi ndiyo mavazi ya mwanamke mwema. Anaucheka wakati ujao, hufumbua kinywa chake kwa hekima, na sheria ya wema i katika ulimi wake. Huangalia sana njia za watu wa nyumbani mwake, wala hali chakula cha uvivu. Wanawe huondoka na kumuita heri, mumewe naye humsifu na kusema, binti za watu wengi wamefanya mema, lakini wewe umewapita wote. Upendeleo hudanganya na uzuri ni ubatili, bali mwanamke amchaye Bwana ndiye atakayesifiwa. Mpe mapato ya mikono yake, na matendo yake ya msifu malangoni.